Siku ya tarehe 3 mwezi Septemba mwaka wa 2024 nchini Uganda kumetokea tukio la mwanasiasa mashuhuri nchini Uganda, rais wa NUP Robert Kyagulanyi ambaye anafahamika kwa jina la Bobi Wine kupigwa risasi na polisi wakati polisi wakiwatawanya wafuasi wake katika eneo la Bulindo, manispaa ya Kira. Hivyo basi vyombo vya habari mbalimbali vikaripoti habari hiyo, lakini mtazamaji wa Bongo Super Media, kama ambavyo nimekuarifu kuwa Bobi Wine alipigwa risasi ya mguu na kupelekwa hospitali. Hakika Bobi Wine amesimulia mazito kweli kweli. Alipokuwa hospitali yamemkuta mengi. Polisi walitumwa hospitali kwa ajili ya kufanya kile ambacho wameagizwa. Na pia polisi wanasema nini kuhusiana na baadhi ya raia kuwatuhumu kuwa walitaka kuondoa maisha ya Bobi Wine kwa maana wao ndio wamempiga risasi. Lakini polisi majibu yao yatakushangaza kweli kweli. Cha kufanya mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze kwanza na tuhuma ambazo raia wengi pale nchini Uganda kuituhumu serikali ya Museveni, kwa maana jeshi la polisi, kwamba walikuwa na mission ya kumjeruhi Bobi Wine. Lakini majibu ambayo polisi wamejibu ni kwamba Bobi Wine hajapigwa risasi, bali yeye alijikwaa na kuumia, wala hawajampiga risasi. Hilo ndilo jibu ambalo jeshi la polisi la Uganda limetoa, kwa maana wametoa jibu rahisi mbele ya swali gumu. Haya bwana, kama ambavyo vyombo vya habari mbalimbali vimeripoti kwamba Bobi Wine tayari ameshakwisha kuruhusiwa ama kutoka hospitali, lakini Bobi Wine katika ukurasa wake wa Twitter ameandika changamoto mbalimbali ambazo amezipitia pale hospital. Tunakwenda kuziangaza hivi punde. Mtazamaji wa Bongo Super Media, Bobi Wine katika ukurasa wake wa X, zamani ni Twitter, ameandika maneno haya kwa Kiingereza kama ambavyo unayatazama hapo, lakini mimi nitakutafsiria kwa Kiswahili paragrafu moja na nyingine. Anamaanisha nini? Nini hasa ambacho kimemkuta huko hospital? Kaandika kwamba marafiki wapendwa, huenda unafahamu kwa sasa, kufuatia kushambuliwa kwa kinyama jana na polisi, nimelazwa katika hospitali ya Nsambya kwa matibabu zaidi. Mwisho kunukuu paragrafu ya kwanza. Hapa Bobi Wine anasema kwamba marafiki zake watu mbalimbali tayari wanafahamu ya kwamba alipigwa risasi na sehemu ambapo alilazwa hospital ni hospitali ya Nsambya ambapo alikuwa akipatiwa matibabu. Naendelea kunukuu sasa. Mara tu serikali ilipofahamu kuhusu kulazwa kwangu, maafisa wa usalama walikuja hospitalini na kuwanyanyasa madaktari waliokuwa wakinitibu, wakitaka maelezo ya rekodi zangu za matibabu. Mwisho kunukuu paragrafu hii ya pili. Hapa Bobi Wine kwa uchungu kabisa anaeleza kwamba mara baada ya polisi kufanya uchunguzi wa hapa na pale ili kuweza kugundua wapi amelazwa Bobi Wine, walipata kwamba amelazwa katika hospitali ya Nsambya. Hivyo basi polisi walikwenda moja kwa moja katika hospitali hiyo, na walipofika walianza kuwasumbua na kuwarasi madaktari ambao walikuwa wakimwangalia na kumfanyia matibabu Bobi Wine, wakitaka maelezo na rekodi zake kuhusiana na mguu ambao alipigwa risasi. Anaendeleaje? Yupoje? Umevunjika ama la? Ndio vitu ambavyo walikuwa wakivitaka, kwa maana rekodi za matibabu mazima. Naendelea kunukuu paragrafu nyingine. Akaandika ya kwamba Bobi Wine pia walifanya majaribio kadhaa ya kufikia kwa nguvu chumba changu cha matibabu, lakini wakazuiwa na wenzetu waliokuwa macho. Kana kwamba hiyo haitoshi, pia walifunga barabara zote zinazoelekea hospitalini, kutatiza msongamano wa magari hospitalini na kuhatarisha maisha zaidi. Kwa maana ya kwamba polisi walipokuwa katika hospitali hiyo waliweza kufanya jitihada zote ili waweze kwenda katika chumba ambacho alikuwa akifanyiwa matibabu Bobi Wine, lakini watu waliokuwepo pale waliweza kuzuia kwa kishindo, walizuia kwa nguvu ili polisi wasiende katika chumba ambacho alikuwa akifanyiwa matibabu Bobi Wine. Polisi walikuwa wanaenda kwenye chumba cha Bobi Wine kufanya nini? Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, na pengine mtazamaji wa Bongo Super Media unajiuliza, polisi wanataka kwenda katika chumba cha Bobi Wine kufanya nini? Watu walishikilia kidete, hawakutaka aingie katika chumba ambacho alikuwa akifanyiwa matibabu Bobi Wine. Hayo ni maneno ya Bobi Wine ambayo ameandika katika ukurasa wake wa X. Bado tunaendelea kunukuu na nukuu sasa. Kwa sababu hiyo, baada ya kufanya upasuaji mdogo wa kuondoa risasi katika mguu wangu, niliamua kurejea nyumbani mapema leo kwa ajili ya usalama wangu na kwa kuzingatia wagonjwa wengine wa hospitali ya Nsambya ambao hawakustahili usumbufu na vitisho. Mwisho wa kunukuu paragrafu hii. Hapa Bobi Wine anamaanisha kwamba mara baada ya kufanywa upasuaji tu aliona kabisa cha msingi yeye ni kuondoka haraka iwezekanavyo hospitali, kwa sababu polisi wanaenda mara kwa mara, na pia ikumbukwe tu kwamba hospitali hiyo ina wagonjwa wengi, hivyo ni kama kulikuwa na harassment ama vurugu pale hospitalini, na kama ambavyo unafahamu ya kwamba hospitali haitakiwi kuwa na kelele, watu wanaumwa, kuna wagonjwa wa kila namna, na yeye pengine itaonekana ndiyo chanzo cha makelele pale hospitali. Hivyo kwa usalama wa wagonjwa wenzake, Bobi Wine akachukua majukumu mara baada tu ya kufanyiwa upasuaji, akaamua kuondoka ili kwenda kutibiwa nyumbani kwake na maisha mengine yaendelee, kupisha jamu na vurugu za polisi mara kwa mara pale hospitali. Akaendelea kwa kusema kwamba nitapata matibabu yangu yote kutoka nyumbani. Shukrani nyingi kwa wote mnaoendelea kutuma ujumbe mzuri wa msaada na faraja. Tutazungumza hivi karibuni. Watu nguvu, nguvu zetu. Mwisho wa kunukuu paragrafu zote ambazo ameziandika Bobi Wine katika ukurasa wake wa X. Mpaka hapo utagundua ya kwamba Bobi Wine kulikuwa na jambo zito dhidi yake. Kwa nini polisi waende hospitali? Kwa nini polisi watake kuingia kwa nguvu katika chumba ambacho anafanyia operation Bobi Wine? Lakini pia ni kwa nini polisi waseme ya kwamba eti alijikwaa na kuanguka, wala sio risasi ambayo amepigwa, wakati ripoti mbalimbali za madaktari zinaeleza kwamba amelimwa chuma katika mguu wake. Mtazamaji wa Bongo Super Media, ni makubwa kweli kweli ambayo yamemkuta Bobi Wine. Lakini pia amesema kwamba hivi karibuni atajitokeza, akishakaa sawa tu atajitokeza ili kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, na pengine maneno haya atayasema yeye mwenyewe kwa mdomo wake, wala sio kuandika katika ukurasa wake wa X. Ikumbukwe tu ya kwamba Bobi Wine ndiyo mtu ambaye anapambana kweli kweli nchi ya Uganda iwe ni ya kidemokrasia, kwa maana Museveni atoke madarakani na yeye aingie kama kiongozi wa chama cha siasa ambacho kinafahamika kwa jina NUP. Ikumbuke tu kwamba Bobi Wine ni mwanamuziki huyu kutoka pale nchini Uganda, lakini pia ni mwanasiasa nguli kutoka pale pale nchini Uganda ambaye ana ndoto ya kuja kuwa rais wa Uganda. Ndiyo dhamira yake na ndiyo nia yake kwa muda mrefu kweli kweli. Lakini mtu ambaye amekaa madarakani ni mtu mzito haswa, Yoweri Museveni. Na pia Yoweri Museveni amemweka mtoto wake wa kumzaa, mtoto wake wa kwanza kuwa mkuu wa majeshi. Muhoozi ndiyo mkuu wa majeshi pale nchini Uganda. Kwa hivyo bendera chuma, mlingoti chuma, Museveni amejizatiti kweli kweli. Na kama ambavyo unaona kuwa Bobi Wine tayari hali yake imeshaanza kuzoofishwa, lakini mwamba bado anaonesha ugumu, anaonesha ukakamavu, lakini pia anaonesha ni jinsi gani ana nia ya kuja kuwa rais wa nchi ya Uganda. Mtazamaji wa Bongo Super Media, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na kile ambacho kimemtokea kiongozi huyu wa chama cha NUP Bobi Wine.